Mbona mmekaa mmeunganisha nyota? Andika nyota. Haleluya. Mimi sisemi nyota, nasema ile bahati. Yaani good luck. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoenda tu hivi, kama kuna kitu unataka, you don't even struggle because you are good luck. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na adui anaishika, inaweza inakuwa kana kwamba kila kitu unayofanya ni ngumu, kila kitu inakaa mlima kwako. Tunamwambia adui aachilie good luck yetu, achilia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Chochote chema ambacho adui ameshika tunamwambia achilia.
Achilia.
Bwana Yesu asifiwe. Restitution, returning back. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapozungumza kuhusu restoration, restoration katika mambo ya kiroho inahusu kutubu na kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba Mungu aturegeshe, lazima tuwe watu wa toba na msamaha. Ambia jirani yako, lazima uwe mtu wa toba na msamaha.
Lazima uwe mtu wa toba na msamaha.
For God to restore you back, you need to let go of people who have offended you. You need to let go of people who have hurted you. You need to let go of them so that God may cause forth restoration.
Amen.
Jeremiah chapter number 30, verse 17. Jeremiah chapter number 30, verse number 17. Bible says, "For I will restore health unto you, and I will heal you of your wounds, saith the Lord. Because they called you an outcast, saying, 'This is Zion, whom no man seeks after.'" In Swahili version inasema, maana nitakurudishia afya. Haleluya.
Amen.
Wewe uliopoteza afya, pokea afya upya. Haleluya. Maana maandiko yanasema, Mungu anaambia wana wa Israeli, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya. Ponya hiyo jeraha, ungesema amen ya maana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hali katika maisha unaweza ingia ikawa kwamba hakuna mtu anayekutaka. Hata ukipeanwa bure hakuna mtu anakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema atakuponya majeraha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na akusababishe kuwa mtu mwenye kuwa na kibali tena. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzia na kusema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, Bwana asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Haleluya. Wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mimi na wewe ndio we are the Zion of God. The church of God is the Zion of God in our present day. Bwana Yesu asifiwe. The house of God in the present day. And in a situation ambayo tunapitia inasababisha unakaa kana kwamba umetupwa na hakuna mtu anayekutaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya Bwana kukurejeshea afya na kukuponya majeraha, unaenda kupata kibali upya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uliokuwa umetupwa, pokea kibali upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye uliokuwa umekataliwa, ukapate kibali upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. When the Lord restore Back, you will receive a renewed favor. Bwana Yesu asifiwe. Restoration can bring healing from emotional wounds and renewed sense of joy and peace. Hallelujah. Hallelujah. When your emotional wounds are healed, you will receive a sense of joy and peace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana maandiko tuliyosoma ya kwanza, Jeremiah, Isaiah 43 ilianzia na kusema hivi, verse 19 nasema hivi: tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kufanya njia jangwani kusema he will do the impossible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the year 2025, may the Lord do the impossible to you in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. May he make a way where there seems to be no way. Mahali ambapo ukiangalia unaona blackout, unaona kana kwamba hakuna njia. Mungu akutengenezee njia in this year of restoration. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For he is a God who can make a way even when there seems to be no way. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Joel chapter number 2. Joel chapter number 2, verse number 25 to 27. Bible says, and I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm and the caterpillars and the palmerworm and the great army which I sent among you. And ye shall eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, that he has done wondrously with you, and my people shall never be put to shame. And you shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be put to shame.
Yeah.
When the Lord calls for the restoration, he will roll away shame from your life. Bwana Yesu asifiwe. When he restores you back, he will ensure that shame is not going to be part and parcel of your life again. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wewe umekuwa ni mtu wa kuaibika. Hapa maandiko inasema ya kwamba watu wangu hawataaibika tena. Maana Mungu aliona wana wa Israeli walipochukuliwa mateka, waliobaki kule Israeli walikuwa wanaishi katika maisha ya dhiki, maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kughadhabisha, na ikawa ni maisha yenye aibu. Na Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli, nitawaregeshea maisha yenu na hamtakuwa wa kuaibika tena. Wakati Mungu anapoachilia uregesho, anaenda kukuondolea aibu yako na unakuwa mwenye kumtukuza yeye, maana ndiye aondoaye aibu. Hebu shangilia Bwana Yesu, maana ni Mungu mwema anayetuondolea aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anaondoa aibu. Haleluya. Mimi nimeona ushuhuda, haleluya, ya Mungu akiniondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya zamani nilikuwa na gari nyingine ilikuwa inaitwa KAT. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ya green, sitawahi sahau. So kuna wakati nilikuwa kwenye huduma fulani mahali na nikawa nimepledge a lot of money na nikawa nang'ang'ana kutimiza ile pledge yangu, na kwa sababu ya hiyo nikakosa ku repair ile gari. Haleluya. So kuna siku ikatolewa example na mtumishi mmoja ya kwamba unaendesha gari imechoka, ambaye hata mtu akiwa nje anaweza kukushika kwambia wewe toka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua hiyo ni yangu inasemwa, maana ilikuwa imechoka, ikipita inapiga mabati ni kama inashangilia Bwana Yesu.
Haleluya.
Mm.
Ikipita tu hivyo unajua hiyo ni gari ya mtu fulani. Lakini huyu Mungu ni Mungu anayeondoa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupatia tu an idea on how to get a new one. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Na from that idea we ended up getting a new car. Na sisi aibu ikawa yenye kuondoka. Hata wewe katika mwaka huu wa urejesho, si Mungu akupatie a new idea ambayo itakuondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Some of your breakthrough will not come as any other miracle. It will come like a divine idea. Yaani unapata tu wazo tu nzuri ambayo itakutoa kwenye aibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, huyu Mungu huwa anaondolea watu wake aibu. Na katika mwaka huu, si Mungu akuondolea aibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako wa kuume, mwambie Bwana, niondolee aibu.
Mm. Bwana, niondolee aibu.
Sema tena, Bwana, niondolee aibu.
Bwana, niondolee aibu.
Sema kama unamaanisha, Bwana, niondolee aibu.
Bwana, niondolee aibu.
Sijui wewe unafurahia na aibu. Hapana, mwambie tena, nataka sasa umwambie at the top of your voice, Bwana, niondolee aibu.
Bwana, niondolee aibu.
Katika jina la Yesu aibu yako iondolewe na ukapate kumshangilia huyu Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu